Anapotangulia mtani kucheza, sisi tunakuja nyuma, mechi inakuwa ngumu. Na hii mimi niliona tangu jana kwamba mechi itakuja itakuwa ngumu sana. Lakini kwa ubora wa Musa Kamara, Musa Pimpin Kamara, ndio maana tuliongea kwamba asije akalinganishwa na golikipa yoyote. Jana nyenyewe mmeona golikipa upande wa pili, sawa saving alizokuwa anashindwa kuzifanya. Lakini leo Musa Kamara leo ndio alikuwa muhimili wa Simba, ndio alosababisha Simba tupate point 3. Cha umuhimu ni point 3 kwa sababu tunachokitaka ni point 9 ndani ya uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo first leg tumeianza leo, tumepata point 3. Kikubwa tunamshukuru Mungu, tunashukuru uongozi wetu na tushukuru wachezaji wetu na benchi la ufundi pamoja na mashabiki katika kwenda kuisupport timu na kuipambania timu.
GB 64, unamtafsiri Pimpin Kamara kama man of the match kwenye game ya hii leo, lakini katika dakika zote 90 nafasi pekee ambayo Simba ameweza kuipata ni ile ya penalty, madhambi ambayo yalifanyika kwa mchezaji wa timu pinzani kucheza mpira kwa mkono. Nini ambacho kimekuwa na ugumu zaidi kwenye game ya hii leo kiasi cha Simba kufikia goli la mpinzani lakini kushindwa kuzitumia nafasi ambazo zingeweza kumzalishia idadi kubwa ya mabao?
Inaonekana ulikuwa hujaangalia mpira. Mukwala peke yake ameta nafasi mbili za wazi.
Ndio nakwambia mmefika golini lakini kuzigeuza zile nafasi kuwa magoli imekuwa changamoto.
Ni vitu vya kawaida kwenye mpira, ndio maana nikakwambia siku zote wanapoanza kucheza mtani, alafu sisi tunakuja nyuma yake, mechi inakuwa ngumu.
Inakuwa ngumu. Kwa nini GB?
Vitu vya kawaida.
Hapo kuna atmosphere hapo hujaiweka sawa.
Mpira unaweza ukazungumzia traditional, mpira unaweza ukazungumzia katika sayansi ya mpira. Umeelewa? Traditional wanapoanza kucheza watani, wewe umeelewa hivyo. Wanapoanza kucheza watani, sisi tukifuata nyuma, mechi huwaga inakuwa ngumu.
Sasa ukirudi kwenye sayansi ya mpira ambayo tunahitaji kuisikia.
Sayansi ya mpira Simba imetumia vitu vitatu. Vitu vitatu vimetumika. Sawa? Swala la commitment, wachezaji wamejitoa, wamejituma.
100%.
Swala la space, wachezaji wametengeneza nafasi. Kipindi cha kwanza tumetengeneza nafasi nyingi, sawa bwana, lakini zimefanya nini? Zimeshindwa kwa converted kwa nini? Magoli. Ukija swala la kuzuia, timu imezuia. Na ndio maana unaona mpaka ile penalty refa kaamua kutoa penalty ili aweke equalization, lakini mwisho wa siku golikipa bora barani Afrika kwa sasa Pimpin Musa Kamara ameenda amefanya saving ya penalty.
Pimpin Kamara. Kama ingekuwa ni tofauti na Pimpin Kamara kufanya saving, tafsiri yake ni kwamba mchezo ungemalizika kwa sare. Unaona kama ingekupa nafasi ambayo mnaizungumza wana Simba, mnahitaji kumaliza kama kinara wa kundi A.
Na ndio maana bosi akachana wallet akaenda akamleta yule mwamba hapo. Ina maana aje kuiokoa Simba. Sasa kama asingekuwa Kamara, wewe ulikuwa unataka awe nani?
Hakuna kina Aishi Manula, kuna kina Ali Salim.
Kwani Aishi Manula hajawahi kukaa kudaka penalty?
Alishawahi
Aishi Manula ndio golikipa pekee ambaye mpaka sasa hivi tangu kafu ianzishwe golikipa pekee aliyedaka penalty mbili ndani ya dakika 90 ni Aishi Manula barani Afrika. Umeelewa? Mechi na ASEC Mimosas na kukumbusha, maana yenyewe vichwa vyenu waandishi wa habari vinakuwa vidogo. Umeelewa? Mechi na ASEC Mimosas penalty mbili. Moja ya Aziz Ki, nyingine sijui ya mjinga gani, lakini Manula zote alifanya nini? Alisidaka. Mechi na Uloya kwao, Aishi Manula anadaka nini? Anadaka penalty, anaisave tena Simba. Kwa hiyo Aishi Manula, Simba wana makipa bora barani Afrika.
Hakuna kufananishwa nao.
Hakuna kufananishwa nao.
Bana, mwanzo mzuri kwenye nafasi ambayo unahitaji kwa hivi sasa kufika hatua ya fainali shirikisho, pengine labda hata kulitwa. Unaona kabisa njia zimeanza kufunguka.
Kwanza unajua Bravo kwa anashika nafasi ya ngapi?
Nikumbushe jibi.
Bravo anashika nafasi ya 3 kwenye ligi yao na ana kiporo hichi kimoja.
Kimoja.
Kwa hiyo wana timu bora na wana wachezaji bora. Kwenye ile timu kuna wachezaji wa timu ya taifa wanne. Yule namba 9 unayemwona wa mbele pale timu ya taifa. Golikipa ni timu ya taifa na huyu fullback wa upande wa kushoto na yule namba 11 yule kama mzungu mzungu. Kwa hiyo wana wachezaji wa timu ya taifa ya Angola. Kwa hiyo wanapaswa kuheshimiwa. Ndio maana ninakwambia alipokuwepo Simba ndipo panaponoga. Umeona sherehe ilivyonoga hii. Jana hapa kuna timu imetia aibu taifa. Umeelewa? Imetia aibu taifa. Leo Simba tumekuja kuiheshimisha taifa. Kwa hiyo Simba leo tumekuja kuheshimisha taifa. Watu wanatoka hapa tuna point 3, mujarabu, safi kabisa.
Ukiwazungumzia wapinzani wako, wengi wamekuwa kwenye tafsiri kwa nini wamefanya maamuzi ya kumuondosha Gamondi aliyekuwa anajua wana mchezo mkubwa ambao wamekabiliana nao jana na kupoteza. Tafsiri ya Ramovic ndani ya kikosi kipya, wachezaji wakiwa ni wale wale, nini unaweza ukakinyambua kwa mchezo hapo jana?
Hivyo shehe, unaweza ukamchukua, unaweza ukamwacha mkeo mzuri ambaye amejiremba yuko safi, alafu ukaenda kuchukua mwanamke mwenye chongo.
Hapana. Hapana.
Sio kama Gamondi amemwacha, hela ya kumlipa Gamondi hawana. Aliyemleta Gamondi amekataa, amemchukua kocha wake. Gamondi.
ameletwa na Mwigulu Nchemba, ndio mwenye kocha wake, wamemuuzi, kabeba kocha wake anampeleka Singida.
Kumbe yule anakwenda Singida.
Wala hujui.
Mimi nikajua safari ya kurejea kwa Argentina.
Yaani hawajamwacha Gamondi. Gamondi hawajamwacha, ila Gamondi ndio ameacha Yanga. Umeelewa?
Hiyo unatoa sasa kodi nyingine.
Umeelewa?
Sifahamu hiyo GB 64.
Yaani haiwezekani umwache kocha ambaye amefikisha robo finali, klabu bingwa, tena kwa ushindani mkubwa, anatolewa na Mamelodi Sundowns kwa kudhulumiwa.
Barani Afrika.
Leo eti afungwe na Tabora, leo mwache, wewe unaona wapi?
Ndio nimeionea Yanga.
Na ndio maana mimi niliwaambia kwamba Yanga mmepoteza tochi. Umeelewa? Walivyosikia nazungumzia swala la tochi, na maanisha Yanga wako kwenye mapango, wanatakiwa wamulikiwe. Alikuwa anawamulikia ni Gamondi. Tochi maana yake Gamondi ndio tochi yenyewe, anawamulikia Yanga kwamba piteni kwenye shimo lile. Ndio ule msimu wa mwaka jana. Msimu huu yani ufungwe na Tabora tumfukuze Gamondi.
Sasa
Gamondi ameondoka kutokana na swala la maslahi.
wapo ligi ya mabingwa na wao walisema kisasi ni haki, lakini mambo yamekuwa magumu. Wanatamani kuliongoza kundi ambalo lipo na MC Alger, lipo na TP Englebert Letupu Mazembe, licha kuwa wamepoteza na Al Hilal Omdurman. Mambo yanaweza kawa ni rahisi GB 64.
Not to lead the group but also even to get 3 points from this group. Never Yanga wapati.
GB bana.
Umeelewa? Nakwambia Yanga hatopata pointi 3 kwenye hili kundi. Mechi za wao zote anafungwa. Na hapa, umeelewa? TP Mazembe hapa hapa anakuja kumpiga Yanga. TP Mazembe hapa hapa. Yule Msiaja akija hapa naye ana balaa, kwa sababu Msiaja na TP Mazembe mechi umeiangalia jana. Tatizo wenyewe mnaangalia timu zenu, angalieni na timu zingine. Mechi ya TP Mazembe na Msiaja mechi ilikuwa ni ngumu mno. Mazembe pale pale nyumbani kwake sare ya bila bila. Umeelewa? Kwa hiyo ina maana kwenye kundi la Yanga mimi nilishasema Yanga amewekwa kwenye kundi gumu sana kutokana na aina ya timu aliyokuwa nayo. Wachezaji wake hawana vitu vitatu vya mpira. Hawana swala la commitment, usage of chance na swala la time management. Yanga hawana. Umeelewa? Mpira wa sasa hivi unatakiwa ushambulie kwa wakati. Unachezea mpira kwa wakati na unaenda kufanya nini? Kuzuia kwa wakati.
Kipi GB kimewaporomosha kwenye hivyo vitu vitatu ambavyo unavizungumza, na msimu jana unawapa maua yao kwamba walikuwa kwenye ushindani na wametoka kwa kudhulumiwa?
Wazaramo wanakuambia, wana misemo yao miwili, wanakuambia King Kimaraga. Unaposema King Kimaraga, maana yake wewe ngoma ukiona inasifiwa sana, basi ujue inaelekea kufanya nini?
Kupasuka.
Kupasuka. Au kidevele kiduka. Kidevele kiduka maana yake kwamba wewe usione unapiga piga kelele sana au una kitu kingi, basi lazima kitakuja kitafanya nini? Kitafilisika. Na hili swali niliongea wakati wa usajili, wakati wa uchaguzi wa mchongo, wengi wanakuambia kwamba Yanga ndio wamefanya usajili bora kuliko Simba. Yaani Yanga wamemsajili Dike Abuya tu wamefanya usajili bora.
Clatous Chota Chama.
Clatous Chota Chama Simba walimwacha au kawaacha?
Simba amemwacha kwa sababu mkataba umemalizika.
Ukiona timu inakwenda na mchezaji mpaka inafikia miezi 6 inabaki, kwa sababu if you remain 6 months from the player, hapa unaenda kupata competition kutoka katika other clubs. Sasa Simba ukiona wamemwacha.